Yes, wadau, nakuja na kazi mpya hiyo. Ipo Chanika, Chanika kwa Dadi, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Nakuja na kazi hiyo mdau wangu, naiona kazi ya moto, kazi safi, kazi imenyoka mdau wangu, iko kwenye mtaa safi, kilomita 1.5 kutoka barabara kubwa ya lami hapa kwa Dadi mpaka kwenye hii nyumba kama jinsi unavyoona hapa mdau wangu. Hebu ngoja tuingie ndani tuione nyumba yenyewe. Yes wadau, hapa ndio ndani ya fence kama jinsi unavyoona. Wastani wa kiwanja ni square mita 900 na pointi kama jinsi unavyoona hapo mdau wangu. Hiyo ndio nyumba yenyewe husika. Na hili ndio geti lake mdau wangu, kama jinsi unavyoona hiyo space iliyokuwepo hapo, lakini pia ina garden kama jinsi unavyoona mazingira yake. Ngoja tuizunguke kwanza nyumba nzima, kisha tuingie ndani mdau wangu, kama jinsi unavyoona hapo mdau wangu. Yeah, hiyo ndio space hapo kati. Kama jinsi unavyoona, kama una gari ngapi zote zinakaa hapo mdau wangu, hata sita, saba, nane mpaka 10 mdau wangu, zote zinatosha. Hebu ngoja tuzunguke kwa nyuma tuangalie space iliyopo. Ya, kama jinsi unavyoona mdau wangu hapo ni haraka haraka kwa sababu simu yangu yenyewe haina chaji. Ngoja tukimbie chap chap kama jinsi unavyoona. Hii ndio space kwa nyuma. Kama jinsi unavyoona. Kile ni chumba na sebule mdau wangu, kimeishia pale kwenye lenta. Lakini hii ndio space yake kwa nyuma. Ngoja tuizunguke mdau wangu, ni bonge la jumba. Hii ni bonge la jumba mdau wangu kwa bei ya milioni 85 tu. 85 pesa mdau wangu unajipatia nyumba hii. Kwa bei ya milioni 85 tu mdau wangu unajipatia nyumba hii safi kabisa. Ipo Chanika, Chanika kwa Dadi, kilomita 1.5 kutoka barabara kubwa ya lami. Hebu ngoja tuingie ndani mdau wangu ujionee mwenyewe jinsi ilivyo na mazingira kama jinsi unavyoona. Nyumba yenyewe ndio hii mdau wangu. Yeah, hapo ndo ndani mdau wangu. Hili ndio bonge la jumba, hili ni kasri mdau wangu kama jinsi unavyoona. Kwa bei ya milioni 85 tu unajipatia nyumba hii safi. Ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina dining room, chumba kimoja ni master. Hiyo ndo dining kama jinsi unavyoona mdau wangu. Na hicho ndo chumba cha kwanza mdau wangu. Hivi ndo vyoo, public toilet ndo hizi. Na hicho ndo chumba cha pili mdau wangu kama jinsi unavyoona. Ngoja nikupeleke jikoni mdau wangu ujionee na store yake. Ni bonge la jumba, sio la kubahatisha mdau wangu. Chanika hapa kwa Dadi, kilomita 1.5 tu kutoka barabara kubwa. Kama jinsi unavyoona. Hilo ndo jiko na makabati yake mdau wangu. Lakini hii ndo store kama jinsi unavyoona hapa mdau wangu. Ngoja tuingie kwenye master mdau wangu. Hii nyumba iko full AC mdau wangu. Full AC, nyumba imekamilika. Haina kipengele kama jinsi unavyoona hapa mdau wangu. Hii ndo nyumba yenyewe. Hii ndo master sasa. Hii master yake ni ya kibabe, sio ya kubahatisha mdau wangu. Hii ndo master.